Tuna yale mambo yetu wenyewe huwa tunayaita jadi. Tuna mambo yetu wenyewe huwa tunayaita jadi. Ukipita katika baadhi ya vitongoji vijijini, kuna vibanda vyetu kule, vibanda ambavyo huwa tunafunga matambaa kule meupe, mekundu na kadhalika. Kila mwaka huwa tunapeleka taadhima pale, wengine huchinja mbuzi, wengine hupeleka halua, wengine hupeleka wanachopeleka. Hata kama kilikuwa jambo lile limefanywa na wazazi wetu, tuelewe kwamba lile ni kosa na lile halipaswi kuendelezwa, na kwa maana hiyo sisi tulitupe, hata kama wale wazazi wetu walikuwa wanaendelea kupata dhambi mbele za Allah, tukilitupa na kuliacha itakuwa ule mtiririko wa yale maasi umekatika. Kwa hivyo sisi katika mambo yale mabaya tusiwe yenye kuyaendeleza tu kwa sababu tuliyakuta kwa wazazi wetu. Tutaendeleza yale mazuri tuliyokuta nayo wazazi wetu, lakini yale ya kishirikina, yale ya kumwasi Mwenyezi Mungu, hayo italazimika tuyaache, tuyaache. Labda mtu kawa mwimbaji, kwa nini shangazi yake alikuwa mwimbaji? Kwa nini baba yake alikuwa mwimbaji? Asione fahari ya kusema sisi bwana muziki ni asili yetu, sisi bwana muziki ni damu yetu. Kwa nini? Babu yangu alikuwa mwimbaji, baba yangu alikuwa mwimbaji, na mimi ndiyo nimefata nyayo zao wazee. Wala hampi yule mzee wake zawadi zaidi ya kumpelekea mijidhambi huko aliko. Kwa hivyo vitu kama hivi, vitu vya kumwasi Mwenyezi Mungu tuviache, havifai hata kama tumemkuta navyo nani. Tunakwenda pamoja? Tayib, anasema wakadhalika, Allah anasema kama hivi, nufassilu ayati, tunaziweka wazi na kuzipambanua aya zetu, laallahum, ili wale waliokosea kwa kuwafata wazazi wao katika ushirikina, yarjiun, wapate kurudi kutoka huko waje katika twaa, wapate kurudi kutoka huko waje katika kheri, wapate kurudi kutoka huko waje katika tauhidi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatuambia wakadhalika, kama hivi, nufassilu ayati, tunaziweka wazi, tunazipambanua aya zetu, la'allahum wa la'allahum yarji'un, na huenda watu wakarejea. Ai wa kama bayanna almithaqa, kama tulivyobainisha makubaliano yaliyofanyika baina ya Allah na viumbe wake. Nubayinu alayat, tunaziweka wazi dalili, liyatadabbaraha nnasu, ili watu wapate kuzingatia, waliyarji'u, na warudi, amma hum alaihi, watoke kule waliko, minal israri ala albatil, katika kuendelea kufanya mambo ya batil, wa taqlidi alabai, na suala zima la kuwafata mababa. Tunasema kuwafata mababa hasa kwa wale makafiri, kuwafata baba zao katika ukafiri, na katika masuala kama hayo ya shirki, kuwafata wazazi wao katika ushirikina. Lakini katika mambo ya kheri, tukiwakuta wazazi wetu wameanzisha jambo la kheri, basi sisi ni wajibu wetu kuliendeleza, kuliimarisha. Ndiyo jambo ambalo linampelekea mzee wetu huko aliko thawabu.